Hii imetoka mgodini.
Kutana na watawa wa magugu wa Mexico. Makasisi wa bangi unaweza kuwaita hivyo pia. Wao si sehemu ya kanisa lolote lile duniani. Wao ni sehemu ya kundi la kimataifa lililoanzishwa mwaka 2014 liitwalo Sisters of the Valley, ambalo limeahidi kueneza Injili ya nguvu za uponyaji za bangi na kuleta bangi kwa umma na kupindua mashirika hatari ya Mexico katika mchakato huo. Wanawake hawa wanafanya biashara ya kuuza vichungi na mafuta mtandaoni ili kujipatia kipato. Lakini huko Mexico, ambako vita vya dawa za kulevya vimeharibu nchi hiyo, huku Ukristo ukijikita katika jamii, taswira ya mtawa anayevuta bangi inaonekana ni kitendo cha uasi zaidi, wanawake hawa wanasema. Wanawake hawa mara nyingi huchapisha kwenye mitandao ya kijamii, hasa Instagram, ambapo huonekana wakitunza mazao ya bangi, wakitoa warsha na kuhudhuria hafla zinazohusiana na bangi. Ingawa ni maarufu mtandaoni, wanawake hawa wanakuwa waangalifu katika kutoa mengi kuhusu eneo wanalofanya shughuli zao, kwa sababu bangi huko Mexico uzalishaji wake bado unahusishwa na mashirika ya uhalifu. Wanawake hao wana wasiwasi polisi au majambazi wa ndani wanaweza kufika kuwatisha au kuwanyang'anya. Mmoja wa wanawake hao ambaye ni daktari anatumia bangi kwa wagonjwa wake wenye saratani, maumivu ya viungo na wale wenye kukosa usingizi. Masista hawa walijitengeneza wenyewe baada ya vuguvugu la kidini la walei Beguines ambalo lilianza enzi za kati. Kikundi hicho kilichoundwa na wanawake wasio na waume kilijitolea kwa mambo ya kiroho, masomo na hisani, lakini hakikuweka nadhiri rasmi. Masista duniani kote wanasema wanawake hao wanavaa mavazi hayo ya kisista ili kuonyesha usawa na heshima kwa mmea, lakini pia wanajua kuwa inavutia vyombo vya habari.
Hii imetoka mgodini.